Okay, wapendwa, tumerudi tena. So sasa natauliza watu maswali za Biblia. It's just gonna be a few questions. Haitakuwa ma questions za mingi, itakuwa tu a few. Nitauliza kila mtu, nitauliza kila mtu. Jambo tena kaka.
Jambo.
Okay, niko na swali, right? Nani alikuwa mtu wa kwanza kufanya uaji katika Biblia?
Kaini.
Yes. You got it right.
You know what? In life, ne, don't cover the judge by, whoa, don't judge the cover, judge the book. I man, don't book the cover, book. I don't whatever, don't do it. Just don't do it.
You got it right. Okay, ya mwisho hii. Nani aliyepanda mti kumtazama Yesu?
Zakayo.
Wow.
Oh my God! Wow!
Okay. Wow, umepatia. Umepatia.
Kuna kitu hapa. Eh bwana. Nitaongeza ni hivi, msijaji kitabu by its cover. Mtafikiri kijana hapa hivi ana sape sape anajua Biblia. Anaitwa Kalea Black.
Biblia kidogo iko mkichwa.
Sasa Biblia iko sawa mnani? Yaani swali nini yani?
Lakini swali.
Nani ali na, oh, mimi, excuse me, nitamuuliza swali. Nani aliyemkana Yesu kwenye Biblia?
Yuda Iskariote.
Anaweza. Nendeni sasa.
Jambo.
Nimie.
Eh, we. Jambo kaka. Tamuuliza yeye.
Unakuuliza wewe, unajifanya kuuliza watu maswali wewe, sogea kwanza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sogea kwanza hapa. Unafanyaga wewe ndio kuuliza watu maswali. Mimi nakuuliza swali leo. Bwana uko sawa lakini utaweza maswali. Ah, swali ya kwanza. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
Wanafunzi wa kwanza alikuwa nani? Taja mwanafunzi mmoja wa Yesu.
God have mercy upon us.
Yuda Iskariote. Yeah, ulisema mmoja, Yuda Iskariote.
Okay, ile kipindi Yesu alikuwa kumsalaba, sawa? Walikuwa wako na msulu na mtesa. Alikuwa na watu wangapi kule msalaba?
Hapana.
Wawili.
Aliyemkana Yesu sio Yuda Iskariote, ni Petro.
Nani na nani?
Yuda alimsaliti. Kuna tofauti ya kusaliti na kumkana. Yesu yeye mbele ya Mungu amole Kiswahili. Aliyemkana Yesu ni Petro.
Ya Petro ni
Petro ndo alimsaliti.
Yeah. Yes. So unakosea hivyo na huko watu unakosea. Sawa. Iko kichwani. Ehe. Yesu pale msalabani alikuwa na watu wawili. Mmoja alikuwa ku right, mwingine alikuwa ku left. Alikuwa nani na nani wale watu?
Sijui jina za.
Ah, walikuwa watu gani? Yaani kazi yao ilikuwa ni nini? Yaani walikuwa watu wa aina gani?
Muulize na wake zake. Muulize Abraham mke wake anaitwa nani?
Wewe koma wewe. Sema kwanza. Sema. Mke ngoja kwa jibu moja kwa simple. Pale kipindi Yesu yuko pale kumsalaba alikuwa uko Google.
No, mke wa Ibrahim ni Sara.
Okay, mke wa Yakobo.
Acha fujo kwanza black. Unajua hali yako. Sawa, unasikia? Ile kipindi Yesu alikuwa kumsalaba, alikuwa na watu hawa. Wale watu walikuwa watu kazi yao ilikuwa nini? Walikuwa watu wa aina gani?
Kazi yao.
Yaani walikuwa na nani na nani, left and right, nani na nani? Sasa walikuwa watu, mmoja alikuwa anashughulika na nini, mwingine alikuwa anashughulika na nini?
I think mmoja alifanya uaji kama sikosei.
Mwingine
Na mwingine sijui.
unaona sasa
Lakini namjua ule mwingine yeye ndo alikuwa kusaidia Yesu. Yaani ule ndo alikuwa na nani? Yaani alikuwa na muamini Mungu.
ndo akasema nini we?
Akasema hivi, Yesu akienda mbinguni asimsahau. Yeah.
Alikuwa nani sasa alisemaga hivyo?
Si ndio hapo sijui jina yake?
Jamani, si mnaona hawa wanatulizaga maswali kila Sunday, lakini leo sasa namuuliza swali yeye anashindwa. Ndio mjue muelewe kwamba mtu kuuliza maswali sio ndio anajua kila kitu. Huyu ameshindwa leo, lakini wale wewe naye vipi? Wale watu wawili kulikuwa kuna mchawi na mwizi. Umeelewa? Sijui nimepatia, sijui mtaniambia kwenye comment. Chukua ndo na usizoee.
Jambo tena dada.
Jambo.
Naendeleaje tena?
Salama.
Okay, so right here niko na few questions nitakuuliza, right? Simple. You know?
Ndio. Yeah.
Za kawaida tu. Okay, umulola longe. All right. So, unajua kipindi cha Nuhu? Gisi safina nini whatever. Unaona gisi Mungu aliangamiza dunia. Nuhu alileta watu wangapi mnani? Msafina.
Nagiza aliingiza tu familia yake. Walikuwa watu wangapi?
Okay, balikuwa wangapi familia yake?
I think ilikuwa tu 30 kama sijakosea. Ah, ilikuwa watu sita.
Sita. Okay. Okay. That's good.
You got it. Okay, ingine question hii. Nani aliyekata kichwa cha Goliati?
Daudi ndiye aliyempasua na ile majiwe zake tatu.
Okay.
Yeah.
Okay, na nani alikata? Alikata kichwa chake.
Kukata kichwa cha Goliati. Daudi ndiye alikata kichwa, alimpiga Goliati, akukata kichwa.
Ah, kukata kichwa kweli?
Alipiga majiwe lake majiwe yake tatu.
Are you sure?
I'm sure.
Confident?
Yeah. Kampiga majiwe tatu.
Okay, ya mwisho, swali ya mwisho, okay? Swali ya mwisho ni hii, Omolola.
Si Lord.
Nani aliyepanda mti kumtazama Yesu? Yaani alipanda.
Ule kaka mfupi.
God have mercy upon us.
Nani?
Ulikuwa nani? Ule mfupi nani? Yusufu. Nani ule? Nani? Ayubu. Nani ule kaka mfupi? Ule kaka mfupi.
Kaka mfupi nani? Jina yake ni nani?
Mamangu akanimuulizie. Ule kaka mfupi ndo nani? Zakayo.
Zakayo, umepatia. That's good. Yeah.
You are my God defender.
Nani ndo alikuwa mtu wa kwanza kufanya uuaji katika Biblia?
Eh? Lakini ngoja kwa niseme, unajua acha nionyeshe how smart I am. Unaona? Naona niko ulizia watu maswali, ngoja sasa nianze sasa kujibia. Mtu wa kwanza kuua mwanadamu alikuwa gani? Ndio na
Leta kwanza tablet ya baba.
Adamu na Hawa walizaaga watoto wawili ambaye alikuwa ni Kaini na Abeli. Na aliyemuua aliyekuwa wa kwanza alikuwa ni Kaini.
Oh.
Kuua mtoto wa kwanza ya.
Okay. Swali lingine ni nani ndo mama yake ya Samuel?
Mama yake Samueli kama ndo Bikira Mariamu. Ye, ngo Mtume Mariamu. Ngo. Nani? Sara.
You sure?
Lakini ngoja kwa niseme, unajua acha nionyeshe how smart I am. Unaona? Naona niko ulizia watu maswali, ngoja sasa nianze sasa.
Are you sure?
Nitakuwa sure nikichungulia.
Okay, swali ya mwisho ni nani? Swali ni hii, okay? Katika kipindi cha Nuhu, Mungu alipoangamiza safina, I mean, alipoangamiza dunia, Noa alipeleka watu wangapi katika ile safina?
No, kwa kutumia sisi kama watu ambao tuna akili nyingi sana, tutasema Nuhu alipeleka watu wangapi? Watu ambao waliingia mle ndani walikuwa wawili.
God have mercy upon us.
Ni mwanamke na mwanamke na mwanaume kuito. Mwanamke na mwanaume. So ndio hivyo.
Are you sure?
Yeah, alikuwa mwanamke na mwanaume tu.
Uko confident kabisa?
Yes. Kama unajua jibu wewe mwenyewe uko hapo niambie alikuwa pangapi? Kama kulikuwa mwanamke na mwanaume, bawili tu, mwanamke na mwanaume. Bye.
Okay.
Niko ndani ya ye.
Jambo bro.
Bonjour, bonjour.
Uko we?
Comment ça va?
Ça va bien?
Ça va bien, bien, bien.
Okay, unaitwa nani kaka?
Elolo mwa mwa.
Ndo jina yako hiyo?
Yeah, ndo jina Yesu alinipatia.
Okay, I got a question for you.
Question ask.
Okay, nani ndo alikuwa mtu wa kwanza kufanya uuaji katika Biblia?
Elolo mwa mwa. Nini?
Nani alikuwa mtu wa kwanza kufanya uuaji katika Biblia?
Alikuwa kamie.
God have mercy upon us.
Alikuwa kanani? Shike.
Nani ndo alipanda kwenye mti kumtazama Yesu?
Na uko na microphone kwa sasa. Sipendi kukula microphone ya betu. Kila saa, kila saa. Nani? Question ask again.
Nani aliyekuwa, yaani nani ndo alipanda mti kumtazama Yesu?
Shike, kuna nauliza question kama nabijua. Shike bro.
Ya mwisho hii.
Ataisha.
Jua una nani?
Nani alikata kichwa cha Goliath?
Alikuwa kamia. Acha kuniuliza liza question. Mimi vitu nilifanyaka.
Jambo tena.
Jambo.
Kwa sawa Dabife.
Niko sawa.
Okay, niko na swali. Nani alikuwa mtu wa kwanza kufanya uaji katika Biblia?
Eh?
Nani alikuwa wa kwanza kufanya uaji katika Biblia?
Zakaria.
Oh, nani?
Zakaria.
Zakaria ndiye alikuwa kwanza kufanya uaji.
Yeah.
You sure?
Ndo nani? Zakaria Isaya hapo. Yeah.
Okay. Nani aliyepanda mti kumtazama Yesu?
Eh?
Nani aliyepanda mti kumtazama Yesu?
Nani aliyepanda mti kumfa nini?
Kumtazama Yesu.
Kumtazama Yesu.
Mm.
Nani? Ndo nani ule? Ndo nani ule? Mwendo Yesu alisema mfupi mfupi hivi.
Nani sasa?
Zakayo.
Okay.
Oh my God! Wow!
Yeah.
Okay, that's right. That's right. Okay. Nani aliyekata kichwa cha Goliati?
Nani aliyekata kichwa cha Goliati? Baba yake. Goliati. Baba yake. Eh? Eti nani aliyekata kichwa cha baba?
Sawa.
Si baba yake. Nani? Nani? Nani?
Ah, okay. Oh, okay. Yengine swali ya mwisho ni hii.
Nani?
Nani? Kabisa ni babake ndo alikata kichwa.
Eh? Nani si baba yake? Kwa sababu baba yake ndo nani?
Okay, swali ya mwisho ni all right.
I think ni Daudi. Yaani yeye ni Daudi. Daudi si ndo baba yake? Ni Daudi. Ni Daudi.
Unasema ni baba yake.
Ni
Sawa, swali ya mwisho ni hii, right? Nani ndo mamake ya Samueli?
Nani mama yake Samueli? Nani mama yake Samueli? Eh?
Mamake Samueli ndo nani? Jina lake ni nani?
Sofia. Eh?
Sofia.
Nani? Mama yake nani?
Mama yake ya Samueli jina lake ni nani?
Mama yake Samueli. Nani? Nani? Eh? Hapana, alikuwa mama hivi mzuri. Nani? Magdalena. Magdalena.
You sure?
Magdalena. Magdalena ndo nani? Magdalena. Magdalena ndo nani? Oh, Magdalena, yeah.
Okay, so unasema Magdalena? Magdalena, you sure?
Yeah.
Okay.
Magdalena au Sofia?
Okay. Ya mwisho, huyu ndo mtu wa mwisho ndo tutamu interview. Okay, swali ya kwanza ni hii, right? Nani ndo alikuwa mtu wa kwanza kufanya uaji katika Biblia?
Uwaji. Nani watoto ya nani? Watoto ya Adamu.
Batoto. Nani sasa?
Ba nani sijui kwa nikumbuke jina. Kama ni Belon, kama inaanza na B, right? Belonia. Nani wale watoto wa Adamu wale
Bilonia.
nani? Nani ule mtoto wa nani wa Adamu?
Okay.
Sema ndo nani? Zakaria mwana wa Adamu. Zakaria. Zakaria aliwa ndugu yake.
God have mercy upon us.
Eh.
Okay. Swali lingine ni nani aliyepanda kwenye mti kumtazama Yesu kwa sababu ya ufupi wake?
Zakayo.
Okay. Nani aliyekata kichwa cha Goliati?
Daudi.
Cha kumwambia ubonge. Okay. Sinaona ile wakati ya Nuhu, jinsi Mungu aliangamiza dunia.
Ndio.
Nuhu alipeleka watu wangapi katika safina?
Watano, yeye na familia yake.
Na familia yake.
Yeah, five people.
Are you sure?
Yes, watu watano.
You sure?
Yes.
Okay, swali ya mwisho ni nani ndo mama yake Samuel?
Mama yake Samueli, Esther.
Esther?
Esther.
Are you sure?
Sara.
Okay, wapenda katika Kristo. Anyways, kwanza tumefika wakati mzuri because I remember ile first challenge tulifanya niliwaambia mwenye hata nani Mwenye ataimba mzuri ndiye atapata zawadi. Na mwenye aliimba nyimbo mzuri, yani mwenye alijitahidi ni wewe.
Clock it, clock it. Kuya sasa, kuya sasa, kuya sasa.
So zawadi yako, I got your, you got me, you, let me see, you will send me your cash app.
Okay.
Okay?
Okay.
And I got your gift in there, okay?
Sinya.
Sinya.
FMC Dallas TV, katika nyakati za furaha na machozi, tuko pamoja kama familia. Sauti za waumini, sauti za tumaini, hadithi zetu zinaishi hapa. Kila kona ya Dallas tunasikia sauti, upendo wetu haukatiki. Kupitia neno, nyimbo na ushuhuda, tunasonga mbele pamoja, na kila kamera ikiwaka ni nuru inayoonekana. Si TV ya mtu mmoja, ni sauti ya familia. FMC Dallas TV, TV ya umoja na amani. Oh, FMC Dallas TV, mwanga unaong'aa gizani, tunashikana mikono, tunasonga mbele sote. Oh, FMC Dallas TV ni TV yetu sote. Ebeneze, Moria na umoja, Joina Rivercrest pamoja, sauti moja, moyo mmoja, katika njia ya kweli, hata tukipitia magumu, hatuko peke yetu. Sauti zetu zinaungana ndani ya familia. FMC Dallas TV, sauti ya familia. FMC Dallas TV, tumaini la jamii, leo na hata kesho, tutatembea pamoja. FMC Dallas TV ni TV yetu sote. FMC Dallas TV, TV yetu sote.